Asifiwe. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Amen. Na kabla hii nimalizike, nilikuwa nimesema nitumie hii, nitatumia hii ya waya. Thank you sana mtumishi wa Mungu Brother Joshua. Pigia mtumishi wa Mungu Brother Joshua makofi mazuri. Asante sana kwa kazi nzuri. Asante sana tangia tulipoanza, hakika umepambana kabisa kumfanyia Mungu kazi. Si nitumie hii ya waya. Thank you very much. Bwana asifiwe. Asante sana kuna wenye bado wamesimama. Kumbe wameshajua tulisema sisi Wakristo tusikwake wavivu ati. Na asante sana mtumishi wa Mungu kwa sababu mwambie tuimbe ili waamke. Unajua sasa wameamka. Sasa unaona kuna wenye wamekaa chini, wengine wameinuka. Kwa hiyo mwenye umesimama hebu jipigie makofi. Na pia mwenye umeketi chini pia jipigie makofi. Next time utakuwa umesimama kabla hujakuja. Amen. Haya, sasa nataka tuketi chini kwa uwepo wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa kukua na nguvu. Unaweza tuketi, hata yule kijana aketi chini, kuna viketi na zikiisha zingine zinaweza ingishwa ndani, kuna viketi pale kwa corridor. Nataka usalimie mwenzako na umwambie karibu katika hema la maombi. Mwambie jisikie ukiwa kwa baba yako. Mwambie hapa ni kwa baba yetu, lakini pia ni kwa baba yenu, kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Hakika siku ya leo naona uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Wale wote ambao wametutembelea, naona kuna wageni kadhaa ndani ya kama hema la maombi. Mungu awabariki sana, na hamjakuja hapa kimakosa. Mungu alikuwa na kusudi muwe mahali hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Asante sana. Bila kutupa wakati, nataka kuingia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kama uko na Biblia yako, ili uko na Biblia moja kwa moja ama uko na simu ya smartphone. Siku hizi mambo iko sawa, hata ukiwa na smartphone sio makosa kusoma Bible, kwa sababu hatuwezi kupingana na ile inaitwa teknolojia. Kuna wakati Biblia tukisoma Bible tunaambiwa ilikuwa kitu kubwa sana, ikafinywa ikakuwa kama hii ambayo niko nayo hapa, ikakuwa kitu kama hii, teknolojia ikapanda ikatengenezwa ikawa kama hii, na pia siku hizi imebidi imewekwa kwa simu, kitu kidogo tu, lakini unapata Bible iko pale ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama uko na Bible yako unaweza kufungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Na ni asante kwa wale pia ambao wako katika mitandao ya kijamii. Kanisa letu venye tunahubiri hivi sasa hivi tunaonekana dunia mzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ameanza kutupea uwezo wa kuhubiria wale ambao wako mbali na sisi. Kwa hivyo hata baada ya mahubiri kuna wenye wanazidi kujionea video zetu kwa YouTube, kwa Facebook. Ukitaka kuona mahubiri yetu unaweza enda kwa page yangu kwa majina naitwa Sammy Hinga, lakini kwa page ambayo nakuwa nimejiandikisha kule kwa mitandao najiitaka Sami wa Gita Emwe. Bwana asifiwe. Na pia unaweza type jina Hema la Maombi. Ukienda tu pale YouTube ama kwa Google search, uende tu search Hema la Maombi itakuletea video zetu. Kwa hivyo mahubiri yetu utapata pale, na hata ukitaka mahubiri hata siku mingi, miaka mingi ambayo imepita utazipata pale. Kwa hivyo Mungu akubariki sana wewe mwenye unatutazama ukiwa nyumbani, na Mungu akuinue na mjisikie nyinyi wote mmekaribishwa, wenye wako hapa na wenye wako nyumbani. God bless you. Mungu awabariki sana. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, tutaanzia mstari wa 14 ili niingie katika pointi yangu, na inasema hivi: nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, basi ataniua. Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Basi Obadia akaenda zake amuone Ahabu, akamwambia, naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko haya nilipoyasoma, kuna kitu niligundua na ufunuo wa Mungu ukaniambia nikuje nikunenee kupitia maandiko haya.
Yes.
Maandiko haya yanaongea kuhusu mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anaitwa Eliya, na kuna mtu wa pili pale jina lake limetajwa, alikuwa anaitwa Ahabu.
Yes. Yes.
Ahabu siku moja akawa anamtafuta Eliya kwa nguvu sana, kwa sababu kuna kitu alikuwa anataka kumfanyia kwa sababu ya yale matendo alikuwa ametenda ya kuhangaisha nchi kupitia neno la Mungu.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Eliya alipoona watu wamekataa kusikia neno la Mungu, wameanza kuabudu wale miungu wa Baali,
Oh, yes.
alinenea nchi akawaambia, kwa sababu mmekataa kumsikiza Mungu wa Israeli na kuabudu miungu mingine, nimetakata kuanzia leo miaka Bila mvua.
Yes. Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aliponena yale mambo kwa njia moja ama nyingine ikamletea shida, akawa anatafutwa.
Yes.
Yule aliyekuwa anamtafuta akamtafuta, hakumpata. Unajua Mungu akikuficha, Mungu akikuficha kuonekana ni ngumu.
Oh, yes. Oh, yes.
Mungu akikuficha hata maadui zako wakijaribu kutafuta hawatakupata.
Yes.
Lakini pointi yangu ya leo hata sio hiyo kujificha. Pointi yangu ni hii. Huyu Ahabu alimtafuta Eliya, lakini dakika ya mwisho Eliya ndiye alijileta yeye mwenyewe.
Oh, yes.
Eliya alifanya nini? Alijileta yeye mwenyewe kwa Ahabu, ambaye Ahabu alimtafuta mpaka akachoka.
Oh, yes.
Leo nataka kukutangazia hivi.
Yes.
Kwaweza kuwa kuna kitu umekuwa ukitafuta kwa miaka mingi sana, umekihangaikia kwa miaka mingi sana, haujawahi kukipata kwa nguvu zako.
Oh, yes.
Leo hii nakutangazia, Mungu atasababisha hicho kitu kijilete chenyewe bila wewe kustruggle.
Oh, yes. Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Hicho kitu kitajileta kwako bila kustruggle.
Oh, yes.
Sijui ni fedha umekuwa ukitafuta. Unajua hii maisha yenye tunakaa, kitu cha kwanza huwezi ishi bila maisha mazuri ya fedha, nyumba mzuri.
Yes.
Umejaribu kung'ang'ana, gari pengine kuna watu wanatamani. By the way, kuna watu najua. Nikija hata hapa Eldoret nilikuwa kijana tu wa kawaida tu hapa, nilikuwa nafanya kazi ya huko wale ambao wanijuangi. Kabla sijaingia kwa nyimbo ama kabla sijaingia kwa usanii, wakati nilianza kuimba wimbo wangu wa kwanza wa gospel ya One Man na nikaiuza sana Kenya. Watu wengi tuliokuwa tukifanya nao pale town, kuna watu nakumbuka walikuwa wanasema wanaweza taka gari kwa maisha yao, na wengine wao wako na maduka, wengine wao wako na biashara nzuri, lakini unapata gari haikuji. Yaani kwa bidii yake ameitafuta, ameitafuta. Watu kama hao ndio wananenea. Sijui wewe ni nini ambao unatafuta, sijui ni nini umekuwa ukiitisha Mungu, ama sijui ni nini umekuwa uking'ang'ana kwa maisha yako kuipata, lakini hauipati. Roho wa Mungu leo anasema kwamba hicho kitu chenye unatafuta, Mungu atasababisha kijilete chenyewe.
Yes.
Bwana asifiwe. Eliya akajileta kwa Ahabu mwenyewe. Ahabu alikuwa shachoka. Sometimes kuna vitu tunatafuta mpaka tunachoka. Unaweza tunapolia, unatafuta pesa ya gari, unatafuta sijui pesa ya kujenga. Upate umetafuta miaka nenda miaka rudi. Unajua kuna mtu alinifurahisha sana na wakati nilisoma hii maandiko nikaona maneno yale ni ya ukweli. Ati unaweza pata mtu, unaweza pata babu yako pengine hakuwahi fikisha hata 100,000. 100,000 alikufa kabla hajashika kwa mkono hivi. Na wewe saa hizi unachezea pekee tu hata kama 300,000. Unajua tayari umeshamshinda. Unajua umeshamshinda.
Yes.
Kwa hivyo hapa sio kwa bidii, ni Mungu anaweza kukupea chance ya kufika kiwango kingine cha juu kuliko kile wale wengine hata waliokuwa mbele yako. Na ndio nasikia tunasemana kwamba wacha kusema kwani kwamba hamkuwa mnafaulu. Hata sisi kwetu watu wengi wenye najua hawakuwa wamefaulu, lakini hiyo haiwezi sababisha kwamba wewe utaishi masikini. Yaweza kuwa wewe ndio utakuwa tajiri kwenu, wewe utakuwa mtu wa maana, wewe ndio utakuwa wa kutegemewa. Kuna wimbo uliimbwa na mwanadada mmoja ambaye anaitwa Rose King, ukanifurahisha sana. Akaomba akasema, Jehova, naomba kwa nyumba yetu kubarikiwe tu mtu mmoja mwenye atakuwa at least anasimama na sisi wakati kuna mambo magumu.
Yes.
Na kwa hiyo familia nataka huyo mtu akuwe ni wewe. Sema ni mimi. Hebu kwa ulimwengu wa kiroho, hebu sasa jenga, hebu sasa panda hiyo mbegu ikuwe ni wewe. Hebu sema huyo mtu wa familia yetu mwenye ameinuliwa na amebarikiwa ni mimi. Sema ni mimi. Amen. Sema ni mimi. In the name of Jesus. Naona kuna watu wanataka kushika kutapu hiyo. By the way, kanisa letu haina time ya sadaka. Kama kuna neno linakushika, unataka kushika neno ambalo limenenwa kwa ulimwengu wa kiroho, hebu unalishikaka through kutoa sadaka yako, au utasikia tukisema saa ya sadaka, kwa sababu tuligundua watu wengine wanatoa sadaka. Wacha leo nikufunze pia hiyo kidogo, kwa sababu ni mafunzo mazuri. Unaweza kuwa unatoa sadaka na hujui nini ya kutoa sadaka. Hata mimi niliwahi ishi nikitoa sadaka, unapata nimetoa kimia tano, nawekelea kwa meza na sijui ni ya nini. Lakini wakati Roho wa Mungu aliponinenea akaniambia sadaka hii inafaa itoke with a meaning. Inafaa wakati kumenenwa jambo lenye linakuguza wewe ambalo unataka hilo kwa maisha yako, hiyo ndio wakati mzuri wa kutoa sadaka yako. Kwa sababu ni kuishika, unashika ile neno ambalo limesemwa ili lisipotee kwa maisha yako, lisitoroke. Kwa sababu ukilinasa na madhabahu ama hiyo sadaka yako, ulimwengu wa kiroho inasema kwamba ulishaitolea wakfu. Na ukitolea kitu wakfu, hakuna mahali kwa Bible kitu iliyowahi tolewa wakfu ambaye haikuwahi timia, hakujawahi onekana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mahubiri inaendelea, wakati jambo lote linaendelea, aidha ni maombi, ukisikia kuna jambo unasema hili nataka liwe langu, lishike na sadaka. Ndio shetani hata akijaribu kukuja siku moja kukupokonya, haitawahi toka.
Kwa maisha yako itaishi ikisemekana kwamba huyu mtu alitolea dhabihu hilo jambo, kwa hivyo lazima litimie kwa maisha yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eliya, Ahabu alishangaa kuletewa ripoti, akaambiwa, unaona yule mzee mwenye umeishi kumtafuta, imagine yuko hapa. Atiaje? Hata hapo hakuamini. Atiaje? Hakuamini. Alipotoka akapata ni kweli ni Eliya yule ambao walimtafuta, akamtafuta na jeshi yake, akamtafuta na wale wanaitwa intelligence. Unajua kuna watu wanaweza kuwa wanatafuta sasa hivi serikali ikiamua kudili na wewe, inakuwekea intelligence kila mahali, mpaka penye unafanyia kazi, mpaka penye unaishi. Yaani unapata tu umepatikana tu. Lakini imagine alimtafuta na akamkosa, na alikuwa na uwezo mkuu sana. Lakini siku moja Eliya akajileta mwenyewe. Yaani kitu ambayo hata yeye hakuamini. Bwana asifiwe. Hakuamini chenye aliona. Hivyo ndivyo Mungu atakusurprise kwa jambo lenye unalitafuta kwa maisha yako, jambo lenye umekuwa ukilitaragulia, maisha ambayo umekuwa ukitaka. By the way, hata mimi kuna siku moja nilikuwa na struggle nikisema siku moja nataka hata nikuwe na gari, nilikuwa naona magari, nilikuwa naona maisha, nikikaa maisha mazuri, lakini sikuwa nimeifikia. Nikadhania pengine ni kwa bidii yangu, nikajaribu kufanya biashara, nikafanya biashara tofauti tofauti, nikajaribu kufanya mauzo, lakini bwana kufikisha pesa ya gari. Na ndio tunawaambia na jamani, usiwahi dhania bidii yako nitafanya utajirike au ufike kiwango kingine. Ni Mungu mwenyewe akiamua. Mungu mwenyewe akiamua aone venye unamshughulikia ama venye unamtumikia, akuhurumie, yeye atakufikisha kiwango kingine, kwa sababu ya chenye anaona ndani yako, kwa sababu anaona hata kama ulikuwa kwa maisha ya chini bado uliendelea kumtumikia. Hakuna kitu kizuri by the way, naambia hata watu ambao walikuwa na marika yangu, hakuna kitu kizuri kama kumtumikia Mungu. Mimi sijawahi choka kumtumikia Mungu tangu nikiwa kijana kadogo. Nilipoingishwa tu kanisa mara ya kwanza na nyanya yangu ambaye alikuwa mlevi, akakuja watu fulani wakamhubiria, wakamwambia, tafadhali mama yetu, tunajua kitambo ulikuwa mtu wa disciple, lakini dakika ya mwisho ulirudi ukaanguka. Kwa nini kweli unapika pombe? Kweli kabisa, twende kanisa. Alipoingia kanisa, mimi na nyanya yangu tukapelekwa kanisa nikiwa kijana mdogo. Tangu siku hiyo sijawahi wacha neno la Mungu. Nikapenda Mungu mpaka kwa ujana wangu nikapenda Mungu, naye Mungu hakika kumtumikia hakuna hasara. Bwana asifiwe. Niliwahi jaribu yeye sana mimi kutafuta. Kuna wakati kwa sababu nataka gari, lakini nilifanya kazi kwa nguvu, lakini hata kufikisha 100,000 my friend. Hii dunia sikudanganyi. Kama haujapata fedha ya jambo kutoka kwa Mungu, hata 100,000 kufikisha ni shida. Sasa hebu niambie, unataka gari ya milioni, utatoa wapi milioni? Kwa nguvu zako hauwezi. Ndio nakwambia hata ukiona watu ambao wako na magari, hata mimi unaona na gari yangu, nilikuwa na nyumba mzuri, hakika sio kwa bidii yangu, ni Mungu anaamua sasa kuingilia kati kuniokolea. Bwana asifiwe. Hebu sema ni kuokolewa hapo. Ni kuokolewa, hiyo ndio kuokolewa sasa. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakika kwa bidii. Mimi nakumbuka mara yangu ya kwanza kuingia kwa yadi za gari kuangalia gari inatoka pesa ngapi. Hakika niliishi kusumbua watu wa yadi sana. Na hiyo naona ni vizuri. Mimi naona ni vizuri. Mimi kuwa kama mimi. Mimi niliwahi sumbua watu wa yadi sana. Naenda na sina kakitu, nikiwa tu mimi nikahoka tu. Naenda kwa yadi nauliza, hii gari nauza ngapi? Na nguo ni 800,000 ama ni 700,000. Ah, nasema si sasa hii bei poa sana bwana. Hii gari naona unauza vizuri, nitaikujia. Naanza kumuuliza sasa, hebu nionyeshe vitu zake venye zinafanya kazi. Bwana asifiwe. Nataka nikufunze venye mtu anataka kuita roho ya baraka. Unamsumbua, unamwambia sasa hivi anakuonyesha kila kitu. Na by the way, watu wa magari, Mungu awabariki wenye wanauza magari. Wanakuwa na roho nzuri sana. Hakuna siku utaienda hapo akudharau. Mimi hawakuwahi nidharau. Mimi mahali popote penye nimewahi tembelea yadi ya gari na sina pesa. Nimewahi pewa service nzuri sana, unaonyeshwa kila kitu, venye mambo iko, unamwambia nitarudi. Niko nawaambia nitakuja. I will come. Lakini siku moja hata baada ya kustruggle nikashindwa, ikafika mahali nikamwambia Mungu, sasa mimi enyewe mimi biashara nimeona kweli siwezi weza kufika hiki kiwango hata nikitaka. Nikaanza kunyenyekea mbele za Mungu, nawaambia hadithi mnadhania ni mchezo. Nilianza kutoa dhabihu, nilikuwa kwa kanisa. Nikajiuliza kwetu ni kitu gani mtu hajaifanya ili nikuwe tofauti na watu wa kwetu, familia za kwetu, spirit za kwetu zione nikiwa tofauti, ama zinikatae sasa ziseme sasa huyo hata sio wetu. Nikaona nikiwa kwa church sidhani kama kuna mtu amejitolea kiwango kikubwa sana cha fedha. Siku moja nikiwa tu kwa kanisa ambayo nilikuwa, naweza sema hivyo udhanie ni kulinga kama nataka nikuonyeshe, pengine udhanie nataka kukuonyesha mimi ni mtu wa kujitolea sana. No, mimi sitaki hiyo, ni kukufunza tu na kufunza. Ndio kupitia mimi na wewe pia ujifunze mambo venye ulimwengu wa kiroho unafanya kazi. Nikaamua kujikomboa kwa roho ya umasikini, kwa sababu niligundua ninafanya kazi nawaambia By the way, nilikaa karibu miaka, nikiwa hoka nilikaa karibu miaka 3-4 bila kufikisha hata 50,000. Sikuwa nimewahi fikisha 50,000. Mpaka nikajiuliza, na hii maono inakuwa nayo kubwa, na mimi kama mtu kadogo hapa nafanya biashara ndogo ndogo, hii maono inakuwa na itakuja kutimia kweli? Roho ingine inaniongelesha niambia itawezekana sana. Wewe umebarikiwa, kaa katika Mungu, kaa karibu na Mungu nitakuonyesha. Okay. Nakwambia siku moja yangu ya kwanza kujaribu kuingia kwa ulimwengu wa kiroho, nilienda nikajitolea kwa kanisa ambalo nilikuwa, kukawa kuna mchango ilikuwa inaendelea huku, nikajitolea 10,000. Nikasema nataka ni break spirit ya umaskini, kwa sababu nimegundua nikitafuta pesa mimi sitaifika hii kiwango ambayo nataka. Nikatoa 10,000. Hapo hapo spirit ikaniambia, kwenu kwa familia yenu hakuna mtu ambaye tena kitendo kama chenye umetenda. Kwa hivyo tayari umesha break laana za kwamba hakuna mtu mwenye anaweza tumikia Mungu. Kwa hivyo kitu cha kwanza nikajikomboa. Hakuna kitu kizuri kama kujikomboa na ile spirit za kinyumbani. By the way, kuna spirit za kinyumbani zinaweza kufuata, unapata tu we zinataka ukae kama wao. Babu na babu na babu na babu, hakuna mtu mwenye aliwahi fika kiwango cha juu. Hakuna mtu alibarikiwa akafika kiwango kingine. Kwa hivyo zile spirit kujikomboa nazo itabidi uweze kufikiria utazivunja aje. Hata kama sasa hivi ndio tumesema about kutoa sadaka. Neno likisema utoe sadaka, hiyo ni kuvunja zile madhabahu za huko nyuma zenye hauzielewi zilikuwa zinakaa namna gani. Kutoka pale nikaanza kujifunza na nikaanza kuendelea kuongoza Mungu na nikaendelea kujitolea, sikuchoka. Sikuchoka, niliendelea kujitolea kila mwaka kukifanyika kitu najaribu nafanya jambo. Kukiwa na ibada nisikie kitu imenigusa najitolea jambo. Hakika mimi wakati ilipofika, nakwambia vizuri sana, wakati ilipofika ni kununua gari yangu ya kwanza, sio hii ambayo iko chini. Gari yangu ya kwanza ilikuwa ndogo kiasi, sasa hivi niko na hii yenye umeona ya red hapo chini, Toyota Wish. Nilianzia na kingine kalikuwa kadogo kuliko hapo. Hiyo gari ndio ilikuja kwa njia ya maajabu sana, sio bidii hakika. Ilikuja kwa njia ambayo hata mimi sikuamini, imenipata na imenifikia. Baada ya miaka mingi kustruggle, gari ikakuja. Kitu ya bei kali ambayo pesa hata sijaishika pesa kama hizo ikaanza kujileta. Baada ya miaka kwenda bado Mungu akanisaidia tena nikanunua kaploti. Na Mungu akanisaidia, mnajuaga vizuri, sina aibu kusema hivyo. Kwa sababu kama nimebarikiwa hakuna haja nifiche, kwa sababu maandiko inasemaga wale ambao hawatasimama kutoa ushuhuda kwa mambo mazuri ambayo nimewatendea, hata mimi mbele za Baba yangu sitawatolea ushuhuda. Afadhali nikwambie, gari ikaja kwa maisha yangu, lakini nilimtumikia Mungu kwa njia nyingi nyingi, sio hiyo peke yake. Kujaribu kukua na bidii, kujaribu kujikaza kwa kazi ya Mungu, kujaribu kukosa kudharau kazi ya Mungu. By the way, hata baada ya kupata gari sio bado naingia kanisani, mimi sioni gari. Kwa hivyo wenye wanasema kwamba watu wenye wako na gari hawaendi kanisa, wapo. Enda kwa makanisa utapata, na hata hapa zitapakiwa kwa hiyo utaona. Mungu ataleta watu mpaka wa magari watakuja, watakuwa wakisimama hapa. Hata nyinyi wenyewe pia kuna wenye watabarikiwa, wenye wataendelea kusimama na kazi ya Mungu, wenye wataendelea kujua venye Mungu anafanya kazi, watu magari zitasimama hapa. Juu by the way, kama ni kujenga, nilijenga tukiwa na nyinyi katika hema la maombi. Juu niliuliza Mungu, juu unaniambia nianze kutangazia watu maisha ya baraka, na mimi baba nakaa nyumba ya kukomboa, siweze kunipeleke kiwango kingine, si unifanyie jambo. Kujenga ni ngumu kuliko mpaka gari. Sasa unajua nimeanza kuomba ombi lingine kubwa kuliko la gari sasa. Na wakati nilipoomba, na tulikuwa na wengine wetu, tulikuwa tuna nyinyi tukiwa pale chini, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, sasa hebu nibariki na baraka ya juu sana, ili ninapoambia watu kwamba watabarikiwa, mimi mwenyewe ni kweli nimebarikiwa. Haikuenda sana, ilimaliza tu kama mwaka mmoja, hata mwaka haikuisha vizuri, kazi yangu ikaanza kuinuka, biashara yangu ikawa na mauzo ya karibu mara 20 ya venye mauzo ilikuwa, ikamultiplyiwa times 10 mauzo. Nakwambia hakuna kitu cha ajabu, yaani unafanya kazi zenye zinafanana na watu wengine, na hiyo kazi pia hata wewe umeifanya kwa miaka mingi. Juu kazi ya kuuza yenye nilikuwa nafanya, si eti nilianza hiyo wakati, nilikuwa nimeuzauza miaka bwana, lakini pesa zenye nilikuwa nafanya ni pesa kidogo sana. Mungu akaona yenyewe bado ninamtumikia, akaona yenyewe hata baada ya kukupea gari huku nidharau, akaangalia akaona nimemuomba bado nanyenyekea mbele zake, ndiye akanipea zile fedha za ile nyumba ambayo naona nikiwa nayo ya kifahari sana. By the way, nyumba yangu nikisema ni ya kifahari, sio uongo, kwa sababu mnaijua, si mnaijua. Mkiingia hata nyinyi mnasema yes. By the way, hata yes, I think watu wengi hata wale wenye wanajitaka wabunge huku, pengine wakiingia kwa nyumba yako watapata nina wachane, wanaweza pata yangu ni ya bei kali, hata pengine inakaa expensive kuliko hiyo, si ndio? Lakini kwa sababu ya kijana mwenye alitoka mahali penye ni pa chini, lakini kupitia Mungu tu akaleta jambo ambalo mimi kwa uwezo wangu singeweza. Mimi kama nikutafuta kwa uwezo wangu fedha za gari pekee singewahi fika hicho kiwango, lakini hebu angalia Mungu ameamua kuniletea jambo kubwa. Nyumba sasa ni ya mamilioni.
Ikaletwa kwa maisha yangu, sio kwa uwezo, lakini Mungu akaona huyu hawezi, labda nimletee sasa, nimpe uwezo wa kwenda kiwango kingine. Akaleta jambo ambalo hata yani, by the way, ilikuwa na maono makubwa, lakini sikuwa natarajia ni kitu kama chenye nilitendewa. Nilitendewa zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu ananena kwamba jambo lenye ni ngumu kabisa. Unaona hilo, umelitafuta, umelitafuta, umelitafuta. Pesa za kujenga bendera, kuna wakati nilifika mahali nikaanza kusema na mimi nilinunua ploti, kujenga nitakuja kujenga, nilijua hakuna kitu gumu kama kujenga. Nikajaribu kutafuta pesa, nikasema hii haitawahi tosha. Kama ya gari ilikuwa inachezea milioni, lakini ilikuwa ngumu. Sasa hii milioni kadhaa itatoka wapi ya kujenga? Nikaanza kuona ni kama ni jambo gumu, lakini bado nikaendelea kumtumaini Mungu. Nikamwambia, wewe Mungu ambao ulinitoa katika mavumbi, ukasababisha mpaka gari ikaingia kwa maisha yangu bila, na sio kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, mimi najua hata kujenga itawezekana. Wakati ikafika, Mungu akaniletea kujenga kwa mikono yangu, akanipatia tu kiurahisi sana. Baada ya kama yaani hiyo pesa za hiyo nyumba ni pesa kama imeenda sana ni miaka 2, pesa za miaka 2, lakini ilikuwa ni kama 1.5. Wakati 1.5 ilisha, nikasema ah, sasa hivi fedha bwana zimeingia mpaka akaunti yangu, nilikuwa naangalia na shida. Yaani kazi imebarikiwa mara karibu 50 ya venye nilikuwa nafanya kazi. Nikajua hii lazima nimepewa ya kujenga. Nikasema kuliko nijichanganye changanye. Unajua ukipewa tena pesa unaweza hata kujichanganya changanya upate hujafanya jambo. Nikaona hii lazima nimepewa ya kujenga. Ndio nikajenga ile nyumba. Sasa sio kwa uwezo wangu, ni Mungu aliamua kuniletea kitu ambacho nilikuwa natafuta ambacho singekipata hata nifanye namna gani. Ahabu aliishi kutafuta Eliya, lakini hakuwa yeye anapatikana, yeye mwenyewe akajileta. Sasa naye Mungu akasababisha hiyo jambo la uwezo wa kuja mikononi mwangu. Kwa hivyo nikikuambia kwamba Mungu anaweza leta jambo ngumu kabisa na nimekuwa ukiomba, niko sure kama ameniletea mambo zingine tukiwa na wewe, kuna macho hapa inanijua sana. Asante sana naona mpaka wateule wa hema la hema maombi. Barikiwa sana sister wetu Karani kwa kuingia katika madhabahu. Mungu akubariki sana. Nimefurahia kukuona. God bless you. Na wageni pia wenye wako ndani ya madhabahu, Mungu awabariki na Mungu awainue. Asante kwa kukuja. Hakika hamjakuja hapa kimakosa. Ni Roho wa Mungu amewaelekeza mkuje mshuhudie kazi ya Mungu ambayo inaendelea mahali hapa, na pengine muendelee kuisukuma mbele, kuiombea na kuipea nguvu mpya, ili shetani mwenye anadhania haitawezekana ajue inawezekana kutumia wateule, kutumikia ama kupitia wateule ambao Mungu anawatuma ndani ya madhabahu. Bwana asifiwe. Ninaponena hakuna kitu kizuri kama kuhubiri kitu ambacho unajua wengine kama hao wenye wako kwa mitandao ama wenye wako katika YouTube na Facebook wanaweza dhania huyu jamaa anasema. Kuna watu wako hapa ambao by the way, mpiga keyboard, kamera wetu hata unaweza pendua kidogo ili wajue kuna watu naongea hapa ambao walinijua hata kabla sijajenga. Na ukisikia ni kujenga, sio kujenga yenye unadhania ni kujenga chip ndio unafikiria, ni kujenga nyumba nzuri ya kifahari. Na tulikuwa na wengine wetu hapa. Kwa hivyo nikisema Mungu anaweza sababisha jambo lenye umekuwa ukilitafuta likukujie bila wewe kusahau, likuje kwako sasa ulione ndio hili, kuna uwezekano. Hawa wateule wako na imani na wanajua chenye ninasema kwamba ni kitu ambacho kinawezekana. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na washuhuda wako ambao wanaweza sema sio sana kurudi ukaipendua tu, kwa hivyo kuonyesha kidogo alafu rudi sasa huku mbele. Amen. Beki unaweza ipendua sasa. God bless you. Ninaposema hivyo, kuna wateule wako hapa ambao wananijua nikiwa kwa maisha ya kawaida na wakaona nikipelekwa level nyingine, na ninashuhudia nikisema hilo jambo lenye mliliona mimi nilikuwa nimelitafuta na nimeshindwa. By the way, hata mawazo yangu ilikuwa inashindwa nitakuja kufika hapa lini, ni ngumu. Lakini kupitia Mungu akaona kweli hawezi pata, na kwa sababu umekubali kwamba ni vigumu, lakini kwa mimi umeniwekea tumaini lako lote, nitakuletea jambo ambalo hata kama umetafuta miaka ngapi haungepata, nitakuletea mikononi mwako. Kama vile Eliya alivyokuja kwa Ahabu akajitokeza, hivyo ndivyo nitakuletea jambo lenye umekuwa ukiliomba. Bwana asifiwe. Jambo lenye umekuwa ukilitaka nitalileta kiurahisi, kama venye huyo mtumishi alijitokeza na akafika kwa yule aliyekuwa akimtafuta na hakuwa anampata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui ni maisha gani hiyo. Sijui mimi wewe ndio unajua nini unataka. Unajua kila mtu anajijuaga. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Joshua, kwa sababu wakati ulipokuwa tukienda kwa maombi uliambia watu wajipeleke mbele za Mungu, uombee kitu ambacho unataka kikutendekee. At least kanisa letu linaitwa hema la maombi ama prayer tent. Ni kanisa ambalo linaamini sana kupitia maombi. Na ni asante kwa sababu hili jina halikukuja ili litukuze mtu ama lifanye nini, ni la kuinua Mungu kupitia maombi. Bwana asifiwe. Hii ni hema la Mungu, hema la kumwabudu Mungu na kumwamini Mungu kwa kila jambo. Bwana asifiwe.
Na hata ukiona ikiwa hivi, mambo ambayo tumeiona tukiwa tu kanisa hii ambayo sio kubwa sana, ni mambo makubwa. Na by the way, maono ya kanisa hili ni kwamba kanisa hili litakuwa kubwa kiwango cha juu zaidi kuliko mawazo yetu. Bwana asifiwe. Na wewe mwenye uko hapa ndio utakuwa msingi na utashuhudia watu kweli, utawaambiaga hakika hakuna mtu mwenye hawezi inuliwa na Mungu, kwa sababu kanisa letu lilikuwa chini sana, lakini sasa hivi limeanza kupelekwa kiwango kingine. Kuna uwezekano kama mimi Mungu ameniinua tukiwa tuna nini. By the way, hapa pia kuna watu ambao wameinuliwa tu, walikuwa tu watu wa kawaida, lakini wameanza kupelekwa level nyingine. Kwa hiyo wakati ninaongea kuhusu kuinuliwa, ninajua kwamba Mungu anaweza inua watu. Bwana asifiwe. Hata huyu karani huyu mwenye ameingia leo alikuwa mtu wa chini sana, lakini Mungu ameweza kupeleka kiwango kingine, ameweza kupeleka level nyingine. Na wengine wengi ambao tuko hapa, ambao wengine wakikuja wakwambie penye walikuwa, tukianza watakwambia hakika mimi nimemwona Mungu, na bado wanamuongojea Mungu, kwa sababu yule mtu mzuri katika imani ya Mungu ni yule mtu mwenye hakufi moyo. Bwana asifiwe. Mungu anapendana sana watu wenye wako strong, mtu mwenye hakufi moyo. Ibrahimu kama angekufa moyo baada ya kukaa miaka mingi bila kupata mtoto, ingekuwa jambo baya sana, lakini alizidi kumtumainia Mungu, kwa sababu wakati alipoambiwa na Mungu, hebu toka tazama juu angalie nyota, alitoka nje na akaangalia nyota. Mungu akamwambia hebu hesabu hizo nyota. Akamwambia yule mtumishi wa Mungu akamwambia Mungu, mimi hata nikiziangalia siwezi kuzihesabu. Akamwambia unajuaje mzee? Yes. Wakajibishana vizuri. Akamwambia nakusikiza vizuri sana. Akamwambia siku moja hapa duniani uzao wako utakuwa mwingi kama hiyo nyota ambayo unaiona, ama kama mchanga wa bahari. Bwana asifiwe. Hebu imagine unapromisiwa kitu ambacho hata watu wakiangalia na kuzunguka, ukiwaambia maono yako ama chenye Mungu amekunenea ama imani ambayo uko nayo, wakikuangalia wanaona ni kama wewe ni wazimu. Unajua kuna mtu unaweza ambia mtu kitu ashindwe, na mtu anasema nini? Na huyu mtu ni nini hicho anasema? Lakini kuna kitu anaona kwa ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Ibrahimu akapromisiwa, na ni ukweli. Leo hii venye tunaongea na wewe, Ibrahimu kwa hiyo wakati yeye alikuwa mtu mwenye anaonekana ni kama ni mtu songo kidogo, yaani mtu mwenye amebarikiwa na mali za dunia, lakini hana mtoto. Na unajua kuna kitu baya kama hiyo. Na ndio nakwambia sometimes vitu zingine zinahapeniki ili Mungu ajitukuze. Mungu alijua huyu mzee atakuja kujitukuza na yeye one day. That's why hata alimfungia kwanza asipate mtoto kwa haraka. Kwa sababu mali za kawaida ukifuatilia fuatilia utagundua alikuwa nazo. Lakini kitu moja tu alikuwa anakosa, katoto tu. Na unajua hii dunia hakuna kitu baya kama ukuwe na mali na huna mtoto. Inakuwa kitu ambayo inakaa aibu aibu. Lakini Mungu alimpromise akamwambia siku moja, siku moja mzee, siku moja wewe uzao wako utakuwa mwingi kama vile unaona nyota hiyo. Na hata hiyo hana. Kwa hiyo wakati unapokunenea, haijalishi jambo ni jambo gani hili lenye umekuwa ukiitisha. Unajua kuna mtu anaweza kitu mpaka afike miaka ingine aanze kuona ni kama hili jambo litaitimia. Utashangaa. Kama ulikuwa unaomba umilionea na ukafanya kazi ukazeeka, sasa bado unaona ni kama umefika mwisho. Mimi nimeona watu kadhaa wenye wametajirika wakiwa miaka yenye mnasema sasa alikuwa anapewa hii pesa lini anaelekea kukufa. Kwa sababu Mungu kuna kitu aliamua lazima atamtendea. Haijalishi mlikuwa mmembeba na nani kwamba ataishi maisha yenye mlikuwa mmemzoea. Akiwa hata 70 ama 80, mtatukia akiwa kama Wangari Maathai, unatangaziwa milioni 100, 100 million zimetangazwa kwa maisha yake. Mtu mwenye ameishi maisha ya kawaida, mtu mwenye amekuwa naye miaka nenda miaka rudi, mtu mwenye alikuwa anawaambia kuna maono makubwa, lakini yale maono mengine mlikuwa mnayaona, lakini yeye alikuwa anaiona. Mungu akamfikisha kiwango ili kushuhudie kabla hajaondoka ulimwengu kwamba aliamini Mungu kuna kitu atamtendea na amemtendea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiende kusema yeye, sasa mimi miaka yangu penye nimefika, mimi naona hata penye kuna mtu alinifurahisha sana, niambia yeye anaona hata hafai hata kufanya kazi kwa sababu kazi miaka yenye amefanya anaona yeye haina haja ya kufanya kazi tena, ni kama hata haibarikiwa. Yaani unakufa moyo, hakuna haja ya kukufa moyo. Hebu ambia mwenzako acha kuwa mtu wa kukufa moyo. Be strong. Ndani ya Yesu Kristo kuwa na nguvu. Mungu atakubariki kama ukiwa kwa miaka mingi. Nimejionea watu kadhaa na nyinyi mnajionea wengine hata kwa TV. Mtu ako na miaka mingi amegonga. Mungu anamfungulia milango ya kiwango cha kuinuliwa cha juu. Anafungua na mlango wa fedha zenye hata ukipiga kama unajua huyu hata akikulaga 10,000 kila siku hawezi maliza hii pesa. Ataaga dunia na atuache. Yaani wakati atatoka ulimwengu bado zitakuwa. Bwana asifiwe. Hata akikula 10 per day. Bwana asifiwe. Huyu ndio Mungu ambaye tunamtumikia. Ni Mungu mwenye anatimiza yale mambo yanaonekana ni mazito sana, mambo ambayo yanaonekana hayawezekani.
Nilikuwa nataka kukuambia ulimwengu mzima, venye unaona ulimwengu mzima iko hivyo. Mbegu ikichunguzwa, mbegu ambayo ilibaki ilimaintain ni mbegu ya Ibrahimu mpaka leo hii. Watu wote wenye wanaona, mpaka wewe, kama unajiuliza wewe ni wa ukoo gani, wewe ni wa Ibrahimu, kwa sababu ikichunguzwa ilionekana watu wengine ambao walikuwa wamezaliwa kule kando, kulingana na dunia waliaga wote, lakini uzao ambao ulitokana na Ibrahimu ndio una exist duniani. Hiyo ni kumaanisha kile alichoambiliwa na Mungu kimehappen, kimetimia ama hakijatimia? Si aliambiwa kwamba watakuwa wengi kama nyota hata kama mchanga wa bahari. Duniani sasa hivi kuna watu mabilioni. Promise ya Mungu kwa yule mzee ilitimia ama haikutimia? Imetimia, si ndio? Sema hata mimi yangu itatimia.
Hata mimi hata yangu itatimia.
Sema hata yangu inatimia. Sema haijalishi ni miaka ngapi imeisha nikiomba, lakini imani ambayo niko nayo ya Mungu wa Ibrahimu, kile kitu ambacho ninaamini kitanihapenia kwa maisha lazima kitanihapenia kabla sijaondoka ulimwengu huu, katika jina la Yesu Kristo.
Haijalishi ni miaka ngapi itasonga, imani ambayo niko nayo ya Mungu wa Ibrahimu lazima nitazama. Jesus name.
Sema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambao unatimiza maombi na imani, ombi langu ninaomba kwamba unitimizie, kwa sababu uko na uwezo wa kutimiza kila haja za moyo wangu.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sababu uko na uwezo kutimiza kila haja za moyo wako.
Amen.
Amen.
Asante sana kwa kurudia maneno yale. Bwana asifiwe. Unajua kuna siku mafunzo ilikuja na ikatujulisha kwamba wakati unapoomba usipendage kuomba kwa jina la watu wenu, ati kwa jina langu Baba, nimekuja kwa jina la familia yetu. Ukitumia familia kama wewe mwenyewe unapata madhabahu ya huko kwenu, kumbe ni madhabahu ambayo Mungu hakuipenda hata kidogo. Utapata Mungu hawezi kukuja kwa sababu akiangalia anaona ukiwa mtu mbaya, lakini ukitumia jina la Yesu, unajua watu wengi wanauliza kwa nini tunatumia jina la Yesu? Jina la Yesu ni kwamba kwa sababu Yesu ni mtakatifu, na wakati umetumia jina hilo kwa Mungu inafika vizuri. Kuna wakati kama sasa hivi tumesema kwamba Mungu wa Ibrahimu. Kwa nini tutumie Mungu wa Ibrahimu? Kwa sababu Ibrahimu ni mtu alikuwa na kibali mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa na kibali mbele za Mungu. Kwa hivyo ukitumia ile jina lake utapata kibali. Bwana asifiwe. Unajua watu wengine wanauliza kwa nini mnasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka? Tunaitumia kwa sababu yule mtu ako na kibali. Ukiona mtu mwenye unamtaja kama ni mtu ameinuliwa na Mungu, usiogope kusema naweza taka wewe Mungu wa fulani, kwa sababu umeona kitendo chenye hii ametendea yule. Kwa hivyo sio mbaya kutumia jina ya mtu mwenye unaona kwamba huyu mtu lazima Mungu ako na yeye kulingana na matendo ambayo Mungu anamtendea. Bwana asifiwe. Mimi sitaki kueleza sana, nataka mimi nipeane chance nirudishe hii microphone. Hilo ndio neno la siku ya leo. Ninajua kuna kitu imekunenea na chenye umeomba usisahau, hata kama umekipambania, hata kama umekifanyia kazi hakijakuja, nimekutabiria, nimekunenea kwamba kitakuja peke yake bila wewe kustruggle. Sasa in the name of Jesus, sema amen, sema amen, sema amen, amen. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Hilo ndio neno la siku ya leo.